Sisi kwa mwezi wa tatu kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 22 tunaadhimisha wiki ya maji. Kuadhimisha wiki ya maji tuna maana kwamba lazima tuelezee RUWASA inafanya nini kuhakikisha kwamba inamtua mama ndoo kichwani. Jina langu naitwa Engineer Ndolimana Alex Kijigo, ni meneja wa RUWASA wa wilaya ya Mafia. Lengo kuu ambalo ningependa kuwashirikisha wanamafia ni kwamba sisi kwa mwezi wa tatu kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 22 tunaadhimisha wiki ya maji. Kuadhimisha wiki ya maji tuna maana kwamba lazima tuelezee RUWASA inafanya nini kuhakikisha kwamba inamtua mama ndoo kichwani. Tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo ningependa nizungumzie machache tu kwamba tajikita sasa kuangalia kazi ambazo tumetekeleza kwenye kijiji cha Jojo ambapo tumepitisha maji baharini kilomita 1.6 na tayari maji yanatoka, na pale tutaweka magati mawili na gati moja sasa hivi ndio linatumika. La pili tunatarajia kulikamilisha kabla ya tarehe 30. Lakini pia tuna mradi wa Mwawani ambapo kazi ambayo imefanywa kuchimba mtaro wenye wafungwa wakiwa wanasimamiwa na gereza la Kilombero, na kazi hiyo imekamilika na yenyewe kabla tarehe 21 tutegemea kuzindua mradi wa Mwawani. Lakini kubwa zaidi tena kuna mradi wa maji wa Jibondo ambao mradi wa maji wa Jibondo tumepitisha maji baharini kilomita 7.8 na wale watu wa Jibondo wanapata maji safi na salama na kutosheleza tangia Machi mwaka jana, na maanisha 2020. Na pale kwa Jibondo ndio tunategemea tutakuwa na kilele ya tarehe 21 ambapo tutakuwa na ugeni kutoka mkoani na mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa. Na waomba wanamafia sasa tujitokeze, tuweze sasa kupata takwimu sahihi na niwadadavulie kwamba mradi wa Jibondo ukoje na ukoje. Na kwa kifupi ni kwamba tuna magati 21 na mpaka sasa hivi kwenye akaunti yao wameshakusanya milioni 24 ambazo ziko kwenye akaunti ya watu wa Jibondo. Jingine labda kusema tu ni kusema kitu kimoja kwamba miradi tuliyotekeleza iliyo mingi kwa Mafia, utunzaji wake umekuwa hauleti tija, nikimaanisha endelevu. Kwa hiyo hayo yote tutakapokuwa tumekutana na leo tarehe 17 na mpango wa kwenda Jojo kwamba kabla tujawakabidhi ule mradi wajue jinsi ya kukusanya fedha na na discipline matumizi ya fedha. Tumeshavunja jumuiya moja ya bweni kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha, lakini pia tunaenda kuangalia na sehemu nyingine kama Kirongwe na Kungwi ambao wameshindwa kutunza fedha na miradi imeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hayo yote tunaomba sasa, ratiba ninayo hapa. Kesho nitakuwepo Jojo, nitakuwepo na Bweni. Kesho kutwa nitakuwepo Kiegeani, nitakuwepo Malimbani na vile vile Kilindoni. Nategemea tutakuwa na Dedi tuweze kuelezea jinsi ya utunzaji wa fedha. Lakini pia kabla ya kilele tutakuwepo Dongo Chunguruma ambayo itakuwa tarehe 20. Dongo na Chunguruma. Naomba wananchi sasa wajitokeze ili waweze kueleza kero zao. Lengo tunataka kujua kero za wananchi, lakini pia tunataka kueleza thamani ya miradi na jinsi gani za kutunza miradi. Asante sana.